Wakati unasukumwa, tuseme hata ni kijiti kama hii itakuwa imeshikwa vizuri, ni unasukumwa na kitu kama kijiti ili uanguke. Huyo mtu acha tuchukue picha ambayo ako na kijiti fulani kenye anakusukuma, na sana sana wanasukumaga nyuma. Sijui kwa nini hao watu wenye wanapenda kusukuma wanasukumaga upande wakiwa reverse. Unasikia tu umesukuma unaanguka, huku unatarajia kuna kitu kinaweza kuwa kinakusukuma. Wakati mwizi anapanga kwenda kufanya jambo ama kuiba, anaangalianga. Hiyo ina maana mtu mwenye anasukumwa huwa anakuwa ameangaliwa sana, kuna kitu ako nacho. Bwana asifiwe. Juu hakuna siku utasikia ati kwamba kwa TV kitu ya kwanza unasikiaga kwamba kuna wakora wameingia katika banki ya Kenya ambayo inaitwa KCB na wakaondoka ama wakatoka na kitita cha pesa cha shilingi milioni 150, na wameweza ama wamefanikiwa kutoka na hicho kitita. Kwanza nakitaka kitita cha fedha isiyo chini ya milioni 150 na wameweza kwenda nazo. Lakini hakuna siku utawahi sikia kwamba wakora watatu wamepatikana, wameenda wamekuta machokora pale town na wakawataki wakawanyang'anya gamu zao zote. Hakuna siku utawahi sikia jambo. Umewahi sikia? Kwa nini? Na waliwapita tu hapo na wakaenda mahali pengine. Mbona wasiende kuhangaisha chokora wawanyang'anye gamu? Umewahi jiuliza ni kwa nini? Kwa sababu wale watu hawana kitu cha kunyang'anywa, hawana kitu cha kusukumwa. Hawana kitu cha kusukumwa. That's why wanaenda mahali penye kuna kitu. Hii ina maana wakati unasukumwa unakuwa kuna value uko nayo. Hauwezi sukumwa tu kama huna value yoyote. Ngumu sana. Hutawahi sikia story kama hiyo ati chokora wamenyang'anywa gamu zao. Na kama chokora utapata amenyang'anywa gamu yao, labda anyang'anywe na chokora mwenzake. Wakiwa chokora hata kama amelala na haraka kama ameshika yake namna hii. Amelala si kwa konda, ameshika yake na vizuri. Amelala kwa sababu chokora mwenzake pia anaweza chukua hiyo gamu. Chokora mwenzake, yani watu wa hiyo kiwango. Lakini sio ati mtu mwenye anahitaji kitu cha maana akuja kwa mtu mwenye ako chini sana. Kwa hivyo ukiona mtu anajaribu kukuattack, kuna kitu ameona. Kuna jambo ameona ndani yako. That's why anakusukuma sana, kama maandiko venye imesema hapa. Bwana asifiwe. Nataka tuelewe sana kuhusu hii kusukumwa. Leo message ni hii ya kusukumwa. Kusukumwa. Umai notice, for example, kama mimi Mungu amenibariki, sio kujidai, niko na gari. Mimi siwezi enda sana kabla sijasimamishwa na traffic. Kwa nini nisimamishwe? Kwa sababu niko na gari na traffic inajua hapa nikisimamisha hapa siwezi kosa kitu. Hapa siwezi kosa kitu. Hii ni gari, huu mtu hajakosa ka kitu. Kwa hivyo anasimamisha gari anisukume kwa sababu anajua niko na kitu cha kufanya nisukumwe. Lakini wewe hakuna siku utaitembea na miguu yako hivi ati uone traffic anakusimamisha. Hey, Waithera ama Nyambura, simama, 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 simama. Hakuna siku. Kwa nini? Haujafika, hauna kitu cha kufanya usimamishe na traffic. Ana haja na wewe. Lakini jaribu tu wewe Nyambura ama Waithera ama wewe Joshua. Jaribu tu ununue tu kagari. Leo tu uende hivi. Utaona kwa mkono. Sasa umeanza kufika kiwango ya cha kufanya nini? Cha kusukumwa. Cha kusukumwa. Kwa sababu sasa uko na kitu, uko na kitu ya kutolewa. Uwe uko na kanyamu, uwe na kitu, uwe na kanyamu, uko na kitu ya kusukumwa sasa. Bwana asifiwe. Hautaitembea kwa barabara upate ati polisi, hata traffic, hata angalia, hata aona, hata akuonangi. Wewe ukiwa miguu hivi hata kukuangalia, hata akuangaliagi. Lakini jaribu tu wewe tu mwenye ulikuwa unatembea miguu, jaribu tu ununue gari, upitie hapo, uone ukisimamishwa. Kwa hivyo sisi watu siku zote ukiona ukisukumwa, ujue tu tayari kumbe mimi niko na kitu siku hizi. Mbona ninasukumwa hivi? Niko na kitu already, you have, uko na value fulani, that's why unasukumwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, hapa hema la maombi tunakuwa wazuri sana kwa sababu hatupendi kuficha vipawa za watu. Mimi nimewahi kuwa mahali penye mpaka kufika hapa kwa vyombo peke yake kuguza hii kitu ni shida. Ama unapata uko na talent kuliko mtu fulani mahali, lakini unanyimwa nafasi. Pengine tuseme for example, hata wacha nijitolee for example na mimi. Siku moja nikawa nikiwa mahali nikaenda nikawa nimejulikana kwamba najua kucheza keyboard vizuri, na nikaitwa event fulani ilikuwa kubwa sana pale Huruma, na watu wa Inooro walikuwa wanakuja. Inooro unajua ni Royal Media Services.
Hiyo nataka watu wenye wako na vipaji wasikize sasa hapa. Uone venye mtu anasukuma, lakini hata ukisukumwa kitu yenye utafanya hautaanguka. Watu watajaribu kuficha talent yako, lakini kitu yenye utafanya kuanguka ndio huwezi anguka. Wakati ile event ilifika, ilikuwa branch kati ya branch moja ambayo ilikuwa kati ya kanisa yenye pia nilikuwa naenda, lakini hiyo branch walijua yule kijana mwenye anaweza tuchezea hapa keyboard vizuri sana ni Sammy. Sasa waliniita na walinialika. Wakati nilifika pale Inooro, ni ukweli walikuja na wakaseti mitambo, lakini kabla sijafika kwa keyboard nikapata kuna jamaa mmoja tayari ameshajipea kielele na ako juu sana. Sasa yeye ndio sasa ako kwa keyboard, na sio kuitwa, sijui hata alitoka wapi, lakini ni kama alikuwa tu anajulikana kidogo, lakini yeye hakukuwa amepangwa kwamba akue pale kwa keyboard. Nilipofika pale nikaona jamaa hataki hata kusonga, amekwama. Amekwama. Mimi naye nikajua huyu jamaa ni kujua amejua kwamba Inooro inakuja hapa sasa, anataka yeye ndiye aonekane. Inooro Radio, hii ilikuwa Inooro Radio, siku ya kukuwa na TV. Nikajua huyu jamaa anataka sasa yeye ndiye atambulie, yeye ndio the best keyboard player. Sasa mimi naye tayari nikajua hapa ni kusukuma, ninataka kusukumwa, kuna kijiti nanisukuma nyuma. Nikatulia, nikaambia Jehova, wewe unanijua kuliko venye najijua, sio lazima nicheze hii keyboard. Nikalenga na nikakaa tu hapo kando. Jamaa sasa akawa yeye sasa ndio ako pale, ndio ako juu. Akang'eng'ana nayo tu kulingana we nilikuwa tu hata by the way nikiona mahali penye nalemewa kidogo nilikuwa namsaidia, kama ni nilikuwa namsaidia aweke vizuri nikiwa tu mbali na nini kidogo, lakini sitaki nionekane nikiwa kwa mbali. Alijuaga ni kama niko fiti upande hiyo, lakini nilijaribu sana. Bahati nzuri mwenye alikuwa anaimba hiyo siku hakukuwa anabadilisha badilisha key, kwa hivyo yeye ndiye alitambulika pale. Mimi nikakaa kando na sikuenda ati kumwambia songa, nikawacha akamaliza shughuli yake na ibada ikawa imeisha. Mimi sikufika kwa keyboard. Alionekana hiyo siku na hiyo shughuli, hiyo event ikaisha, na watu wa Inooro Radio wakarudi Nairobi. Lakini baada ya miaka kama 5 hivi, baada ya miaka kama 5 ama kama 4 hivi, kupitia kipawa changu cha uimbaji, juu mimi huwa pia naimba mugithi, ile gospel ile naimba na one man guitar, huwa napiga guitar pia. Inooro walikuja wakatambua kipawa changu, sijui waliijulia wapi. Na siku moja wakanipigia simu wakati Inooro TV ilikuwa inafunguliwa. Sasa sio radio, radio unajua hauonekani. Inooro TV, wale sasa wale wa TV wakanipigia simu. Wakaniambia, "Sammy, tunaona wewe ni mtu uko na talent ya kuimba live na gitaa moja. Na hapa kwa Inooro tunahitaji watu kama nyinyi. Tunakuomba ukuje show moja ya asubuhi hapa Inooro TV." Mimi najua wengi waliniona. Nani waliniona kwa Inooro? Sijui kama siku hiyo walikuwa wananijua. Oh, ule kumbe kuna kijana naona inua mkono hapo. Sasa mimi nikaitwa, nikaenda nikaperform show moja ya asubuhi ya Inooro. Inooro ni Royal Media, ni hii ya Macharia hii, ni hii kampuni ya Citizen. Kwa hivyo nikiwa kwa Royal Media hapo Inooro, Inooro na watu wengi sana. Inooro na watu wengi zaidi. Nikaenda na nikaperform live na nikajulikana sasa, wakubwa wamenijua. Karibu sana nilipatiwa kitita kisichoweza kutajika mahali hapa. Baada ya kuperform nimeonwa Kenya mzima, na bado baada ya kwenda kumbe ile namba yenye niliwawachia nilistukia kitita cha kiwango kisiweza kutajika mahali hapa kimeingia kwa simu yangu. Sasa mimi nimeonwa na tena sio kuonwa tu na hao wananchi, mpaka watu wa kampuni yenyewe wamenijua vizuri sasa, wameniona vizuri na wamenilipa. Yule jamaa pale kwa ile kanisa ni kweli alicheza, lakini hakulipwa chochote. Ile siku alionekana tu yeye ndio kusema.